Je, Shishi umepoa sana.
Of course.
Sijui Uchebe alikuwa chaje mwanangu.
Eh.
Kijana kama mimi hapa. Poa, mimi kijana mimi nakupenda sana. Ukielea mimi, siku hizi maisha magumu Shishi, msosi shida. Mimi nilee, mimi nakula vyakula bure pale.
Are you sure?
Sure kabisa, mimi nitakupenda.
Kwa nini unataka nikulee?
Sio na Uchebe kachezea bahati. Kama umemchoka tuachie sisi. Tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi. Asumani.
Watu mtakuja kuniua jana. Kwani nyinyi mnanionaje?
Nitakutafuta, nitakutafuta.
Una hela,
Eh?
Una pesa hapa mjini.
una hela. Hey.
Yaani umependeza, mimi nitegemea nikikuona yani mwanamke wa kawaida ile mkono umepoa sana yani. Nitakutafuta.
Kazi unaiweza kazi?
Pande zote.
Hey.
Naiweza.
Ah!
Mbona umechelewa kuitika eti naiweza huku unasikitika
Naiweza sana hiyo kazi, ndio maana nimeiomba. Kuna mtu anaomba kazi kaiweza.
Kazi gani? Kazi gani?
Hiyo hiyo niliongelea hapo. Sio mpaka nitaje mafumbo hayo. Basi hata mwisho wa siku anifungie nisionekane.
Ah, vijana mmevurugwa sana.
Ngoja niwape kipaji changu kwanza nilichowaletea hapa mbeleni.
Aya, sawa, tuonyeshe kipaji sasa.
Si unalinga umepima, utajijua huu mwaka utachina. Si ulileta unyang'a ukaukwi kunitishia, unaondoka unaondoka kama daladala za Kariakoo, inatoka inatoka.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Abdul.
Nawe naye unaingia.
Hey.
Wapi mbona umefurahi sana Rajabu?
Rajabu.
Eh?
Jina la mmeo.
Ah. Maana lazima useme tu kwamba
Kwa hiyo atakuwa Rajabu kubwa na Rajabu dogo.
Ah, kwani nani ajui? Kwani si anamposti?
yeye ajui.
Eh, jina la mume wangu huyo aitwa Rajabu.
Sasa
Kwa hiyo muwe Rajabu wawili.
Sasa
wawili, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Haina noma kabisa.
Kwa hiyo atakula kwa urefu wa kamba yake na mimi kamba yake, alafu utaangalia nani anakula sana.
Eh, Rajabu bwana hatari.
Sikiza Rajabu, njoo Jumapili uje ukae pili.
Njoo Jumapili.
Umepita.
Umepita.
Eh, noma.
Ah, raundi ya pili unadhani utapenya?
Raundi ya pili nitapenya. Kama ya kwanza nimepenya, naahidi Mwenyezi Mungu atanibless na raundi ya pili nitapenya.
Au sio?
Hiyo nayo ni hatua pia.
Kama hujapenya utaenda kumfuata Shilole.
Shilole lazima nimtafute kwa sababu Shilole namkubali sana. Si unajua vijana siku hizi napenda kulelewa. Ukishalelewa hapo maisha mazuri.